Viongozi wa Afrika wanakutana katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, katika mkutano wao wa pili wa mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Ni mpango wa kimkakati wa bara unaolenga kuzisaidia nchi za Afrika kupata ufumbuzi wa baadhi ya changamoto katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, changamoto ambazo haziwezi kupuuzwa tena. Athari zinaonekana kila mahali. Mafuriko, maporomoko ya matope, ukame wa muda mrefu ni baadhi tu ya viashiria vilivyojitokeza katika sehemu mbalimbali za bara. Mkutano wa marais wa Addis Ababa ni ufuatiliaji wa mkutano wa kwanza uliofanyika mjini Nairobi nchini Kenya mwaka 2023, ambapo nchi za Kiafrika zilikubaliana kupunguza uzalishaji wao wa gesi chafu kwa asilimia 43 ifikapo mwaka 2030. Walitoa wito wa kutimizwa kwa ahadi ya muda mrefu wa ufadhili wa hali ya hewa ya dola za Marekani bilioni 100 kwa mwaka kutoka kwa nchi zinazoendelea. Mkutano huo pia ulitetea kupunguzwa kwa usawa wa ruzuku ya makaa ya mawe na mafuta yasiyofaa. Waliahidi kuongeza mara tano kwa ufadhili wa mifumo mipya ya nishati mbadala, lakini miaka 2 baadaye mengi bado hayajatekelezwa. Kuhamia katika nishati mbadala na kusimamisha uchimbaji madini na kutumia nishati ya kisukuku kama vile mafuta ya makaa ya mawe bado haijafanywa. Nishati mbadala kwa sasa inachangia asilimia 24.1 tu ya umeme barani Afrika, asilimia 76 ambayo hutokana na nishati ya maji, chanzo kinachoathiriwa zaidi na mabadiliko ya hali ya hewa. Utafiti unaonyesha kuwa kwa pamoja nchi za Afrika zinahitaji hadi dola trilioni 1.9 ifikapo mwaka 2030 ili kuondokana na nishati ya mafuta. Sehemu kubwa ya fedha zinazopatikana za hali ya hewa hutolewa kama mikopo badala ya ruzuku na hivyo kulitumbukiza bara katika madeni. Mipango ya nishati ya kimataifa pia haitoi huduma ya kutosha kwa Afrika. Mkutano wa kimataifa wa hali ya hewa yani COP28 wa mwaka 2023 uliahidi kuongeza mara tatu kiasi kilichowekezwa katika nishati mbadala wa kimataifa, lakini kwa vile Afrika kwa sasa inapokea takriban asilimia 4 tu ya uwekezaji wa hali ya hewa duniani, kuongezeka mara tatu kwa kiasi hiki hakuwezi kuleta tofauti kubwa. Swali ni je, mkutano huu wa pili wa kujadili mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika unaofanyika jijini Addis Ababa utaleta mabadiliko gani?